Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Morning, Mr. Prime Minister, welcome.
Yeah, thank you. Thank you.
Welcome.
Nice to meet you. And greetings from Tanzania.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tukitazama nyuma na tunakoelekea, tunajivunia uhusiano mzuri tulionao, kuheshimiana na kushirikiana katika mambo mengi. Kwa dhati tunawashukuru sana kwa kutusaidia katika kutatua changamoto zetu za maendeleo kupitia mfuko wa ushirikiano wa maendeleo EDCF. Mfuko huu umeweza kujenga miradi ya miundombinu ya barabara, madaraja, kituo cha kisasa cha kusajili meli cha Zanzibar, njia ya kusafirishia umeme, hospitali ya Mloganzila, mradi wa umwagiliaji Zanzibar, utoaji huduma wa vitambulisho vya taifa, na miradi hii yote imegharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 733. Tunashukuru sana kwa serikali ya Korea kuendelea kutambua kwamba Tanzania ni nchi ya kipaumbele, na tumeweza kuendelea kuweka makubaliano ya mkopo wa thamani ya bilioni 1 kwa ajili ya miradi pia katika kipindi kinachofuata. Pamoja na mikopo ya EDCF, tunafurahi pia ushirikiano wetu kupitia shirika la maendeleo KOICA. Misaada yake kwenye eneo la afya, hususani mama na mtoto, elimu, elimu ya ufundi, ufadhili wa masomo imesaidia sana kuongeza nguvu na msukumo katika kuongeza kasi ya maendeleo ndani ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziara yangu nchini Korea ina malengo makubwa mawili. Kwanza, kuimarisha mahusiano yetu ya muda mrefu ya kidiplomasia na kufanya pia tathmini ya tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, ili kutazama upya kwa pamoja maeneo mapya ya ushirikiano kwa manufaa ya nchi zetu mbili. Lakini ya pili ni kukuza diplomasia ya kiuchumi kwa kukutana na wafanyabiashara na wadau wa Korea na kuzungumza nao jinsi ya kukuza mashirikiano yetu kwenye sekta ya umma na sekta binafsi ili kuimarisha biashara, uwekezaji na watu wetu na kuimarisha urafiki, sanaa na utamaduni.
Leo tumesaini mikataba miwili kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Exim Bank ya Korea ikiwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Korea, ambapo mikataba hiyo ina jumla ya dola za Marekani milioni 135 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 310. Na mkataba wa kwanza ulikuwa unahusu upanuzi wa mfumo wa utambuzi na wa vitambulisho vya taifa, ambapo ni mradi wa awamu ya pili. Utakumbuka tulikuwa na awamu ya kwanza na hii sasa ni awamu ya pili. Katika mkataba huu wa awamu ya pili ulikuwa na dola za Marekani milioni 70 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni takriban 161. Katika eneo hili tunatarajia kwamba wenzetu wa NIDA sasa watakuwa tayari kutekeleza awamu ya pili, ambapo itajenga makao makuu ya ofisi za NIDA pale Dodoma, lakini kuna kituo kikubwa cha kuchakata na kutunzia takwimu na taarifa mbalimbali za vitambulisho vya taifa kule Kibaha, lakini pia itajenga ofisi nyingine ya makao makuu madogo ya Zanzibar kwa ajili ya NIDA, lakini patakuwepo ujenzi wa ofisi mbalimbali za NIDA za mikoa na baadhi ya halmashauri, lakini patakuwepo utengenezaji sasa wa vitambulisho, na swala hili litagusa kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu kwa sasa mfumo ulikuwa unawezesha kuprinti vitambulisho vyote vinaprintiwa sehemu moja, lakini wataongeza uwezo wa kuprinti na kutunza takwimu, na pia wataweza kuwa na printi hivyo vitambulisho kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kutokana na msaada huu au mkopo nafuu tuliosaini leo, wataweza sasa NIDA kujikita zaidi kwenye maeneo mbalimbali ya vijijini, na wataongeza kasi ya usajili wa vitambulisho vya taifa na kufanya takwimu zinazotunzwa ziweze kuchakatwa kwa urahisi na kutunzwa kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu watakuwa na ofisi nyingi zaidi zitakazokuwa zinafanya shughuli za vitambulisho vya taifa. Mkataba wa pili tuliosaini ni wa uendelezaji na utunzaji wa mfumo wa taarifa za ardhi, ambapo tumesaini ulikuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 65 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 149. Na ukiangalia katika mradi huu utawezesha sasa wenzetu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuwa na mfumo mpya wa kidijitali, ambapo kwa sasa badala ya kuwa wanachakata na kutunza taarifa kwenye makaratasi, wataanza sasa kutunza takwimu hizi na taarifa kwa njia mpya za kidijitali, na watawezesha hata usajili wa viwanja, upangaji wa miji, utoaji wa hati na utunzaji wa hizo taarifa zenyewe za hati kwa njia za kisasa za kidijitali. Kwa hiyo tunaamini katika utaratibu huu mpya utaleta urahisi na utaondoa zile changamoto zilizokuwepo ambazo baadhi ya watu walikuwa wanapewa kiwanja watu wawili au zaidi, kwa sababu kwenye mfumo wa kidijitali eneo likishapimwa, takwimu na taarifa zitakuwa zimetunzwa vizuri, na mtu ukienda popote pale unaweza ukazipata hizo taarifa na ukajua kama kiwanja hicho kiko halali, kimeshamilikishwa kwa mtu mwingine. Lakini tunaamini kwa sababu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wamegatua shughuli zao za upimaji wa ardhi na sasa hivi hati zinatolewa kwenye ngazi za mikoa, basi kwa mfumo huu utakuwa na urahisi wa kutambua maeneo yote na kuyapanga vizuri, na kwenye maeneo ambayo labda kuna changamoto, wao wenyewe kupitia mifumo ya kidijitali wataweza kuwa wanabadilishana taarifa ndani ya wataalamu. Lakini kwenye mradi huo patakuwepo na kujenga chuo kidogo kitakachoweza kuwa kina wapiga brush sasa au msasa wataalamu waliopo, ili wawe na uelewa na weledi na mbinu za kisasa za kupima ardhi kwa vifaa vya kisasa vyenye teknolojia ya kidijitali, na wakati huo wataweza kuwa na chakata taarifa na kutoa namba nzuri au kupanga miji vizuri ikiwa ina zile anwani za makazi zilizopangika vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kupitia mkopo huu wa masharti nafuu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi itaboresha mifumo yake na Watanzania watapata fursa sasa ya kuwa na maeneo ambayo yanaweza yakamilikishwa. Mtu akishapata hati yake anaenda anapata, anaweza akachukua mkopo na akafanya maendelezo mengine, lakini hasa lile la kuondoa changamoto ya kucheleweshewa viwanja na ile double allocation tunaamini litapata ufumbuzi, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepiga hatua kubwa ya maendeleo nchini.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.